CS wetu, tunakushukuru sana kwa sababu ya kuja. Nafikiri mara yetu ya kwanza kukutana juzi hapa na tulikuwa tunaona kama ndoto, lakini leo umetimiza na umefanya vile ulisema. Tunakushukuru sana kwa sababu ya hiyo. Na pia wacha tutambue ya kwamba kati ya wale CS William Ruto yako naye kama president wetu, sisi tunakuhesabu kama ndugu wetu, tunakuhesabu kama mmoja wetu, kwa sababu si kitu rahisi mtu kuja kichaka, kutua kwa kichaka kama hii, kuja kuangalia ile watu wanaishi hapa. Si kitu ya kawaida kwa ma CS wengine ambayo wanaoperate katika nchi ya Kenya kuja kuwaona wananchi jinsi walivyo na hata kuwasalimia na kuwasaidia. So tunakushukuru sana na tunajua kwamba you are among the top most CSs ambaye wanasaidia William Samoei Ruto katika re-election yake. Sisi ndio tunakuona kila wakati ukitembea ukiombea rais kura, na tunakuambia endelea kutembea ndani ya watu, ombea Rais William Samoei Ruto kura, kwa sababu sisi ndio tulisimama naye na bado tutasimama naye. Your Excellency the Governor, sisi hatuongei mambo yako mengi, hata kama kidogo pengine juzi kulikuwa na mgogoro, kila nyumba inakuanga na mgogoro, lakini tunakuambia kwamba sisi kwako ni two term. Sisi ile maendeleo umefanya kwangu, Lorot hajahesabu yake, ile maendeleo umefanya kwangu, Your Excellency, upasi kuomba kura kwa Waturkana kwa sababu umefanya. Ikifika mambo ya kazi, Your Excellency, umefanya ya kutosha. Hii ndio serikali ya kwanza ambayo imeweza kutambua jamii ya Waturkana. Hakuna serikali ingine imekuja katika counties ambaye imeweza kusimama na Mturkana, ambaye imeweza kutambua kwamba Mturkana ni mtu, ni serikali yako. Kwa hivyo, Your Excellency, sisi hatuongei mengi, hatuongei mengi, tunakuambia tu malizia mahali imebaki, malizia mahali imebaki. Hiyo vitu vingine wewe utakuja kukaa na wazee. Wewe tafuta kura kwa watu wengine, omba kura kwa jamii zingine. Sisi kama viongozi wa jamii ya Waturkana tunakupatia assurance ya kwamba tutasimama na wewe ukifika 2027. Wewe ndio kwetu. Unajua wakati mwingine watu wanaongea tu maneno. Najua ile kura ulilete, kama hukulete Lowassa leo angekuwa deputy governor, Duale angekuwa governor kama si ile kura ulilete. Kwa hivyo ile watu wanakutisha kwa barabara, as long as uko kwa alliance hii, hakuna mtu atakuwa kwa alliance ya Guyo. Tutamtupa mtu yote ambaye atakuwa kwa alliance yetu, tutamjenga 100%. Kwa hivyo mtu asikutishe. Mimi najua hata kwetu iko lugha watu wanasema, oh, hata mimi nasimama, oh, hata mimi nasimama. Sawa sawa. Si tusimame tu. Kwani kusimama iko shida? Si kila kitu ni mashindano. Lakini sisi tunajua tunapatia nani kura. Sawa sawa. Na kura ni Turkana luyane, e kura ni kuwe mwenye kura damu. E yo kura lo kura mwenye ele taloche. Hatuwezi simama kura yote. Kuna ile tutasimama tuombe na ingine. Ama sio namna gani? Tujaza nayo.
Hamjamboni watu wa Ngaremara, Mheshimiwa Ruku, gavana wetu His Excellency Gavana Guyo, Super Woman Rep Tabo Golo, Mheshimiwa Samal, Deputy Governor Lowassa, our CS Gadeboru, CEC Chief Officers na waheshimiwa wenzangu, Deputy Speaker kwa hapa Lemantile. Hamjamboni. Leo tuko na furaha sana kukaribia hapa Ngaremara. Hapa ni Ngaremara Ward, si ndio? Lakini mimi sijaona mahali kama maji inatembea kama naona kama kuna utabusa hapa ama ni nini? Si ni kazi mzuri sana kama amefanya. Hii maji ni mingi sana na hii ndio maendeleo inatakana kwa raia wapate kwa serikali yetu ya kaunti. Mshukuru gavana sana, mko na bahati. Sasa leo ni siku ya mchango, si mnajua? Tutam ya Rais Ruto, hebu mkono. Gavana wetu Guyo, Woman Rep Tabo Golo, Samal, hii ndio serikali. Na vile Ekwama amesema hakuna watu wamefanyiwa mchango kama watu wa Ngaremara. Nyinyi mmefanyiwa mchango sana. Na hii kura kama mta deliver kwa Gavana Guyo, hata macho yake itawamaliza nyinyi watu wa Ngaremara. Tafadhalini, hii kura iende kwa Gavana Guyo. Hakuna gavana mwingine, na mtu asiwadanganye, hakuna gavana mwingine. Hiyo tushamaliza, na rais ni Ruto, two term. Mambo ya kelele ya kina Gachagua hiyo haifiki mahali hiyo. Ni kelele ya chura.
Watu hawana sera, kuna maendeleo, hawana maono, hatuwezi kusaidiana na hawa. Sisi tumesema gavana ni Guyo na rais wetu ni William Samoei Ruto, hakuna mwingine. Ruku pia ni two term, aendelee, si ndio? Tafadhalini sana nyinyi, naomba mjenge serikali ya William Samoei Ruto na gavana Guyo ikuwe two term. Umare bikuwa ni Tabogolo, hakuna umare pengine. Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Lorot, kwa ufupi tafadhali.
Our waziri, our CS for Public Service, Governor, our Governor, His Excellency Governor, Guyo, our Deputy Governor Lowassa, MP Samal, Mheshimiwa Women Rep wetu Momina na our MCAs wote na wazee na wanavijiji na mata bujirlajohon. Asante. Kwa hivyo mimi nitazungumza kwa ufupi. Hapa mimi najua wapiga kura wengi hapa ni wangu, lakini boundary kidogo ndio inatugawanya mimi na Lowassa, lakini hapa ni nyumbani kwangu. Kwa hivyo hapa hata kwa AK, si hapa ni kwa kina AK, si hapa ni kwetu hapa. Kwa hivyo hapa ni nyumbani, tunaachia tu watu wa Ngaremara kwa sababu ya boundary, lakini hapa ni kwetu. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua hii nafasi kushukuru CS wetu kwa sababu ya yale mambo amefanya. Kusema ukweli, CS ni mtendakazi, na kama kuna mtu anabadilisha isema Mount Kenya East ni wewe. Umefanya bidii, nimekuona Turkana ukiwa unatembea, nimekuona Meru yote. Wewe ni hard working. Na umetafutia, umechange. Mimi ninakwanga hapa Meru na kana hiyo Meru wetu. Umebadilisha siasa ya Meru. Wameru wengi walikuwa kwa Riggy G, lakini saa hii wako wote kwa President Ruto. Kwa hivyo hapa sisi, mimi nimechaguliwa na UDA na kwetu Ruto hatu aombi kura. Sisi tunampatia kura free. Hakuna condition. Hiyo tunampatia hiyo two term. Hebu onyesha two term. Two term. Kwa hivyo hiyo hatuombi. Na endelea na huyo moyo. Sisi tunakushukuru. Juzi tulikuwa hapa tena na wewe na uliweza kutusupport na leo uko hapa. Hatujawahi pata waziri mwingine amejitoa kama wewe. Hata tuko na waziri kutoka Turkana hawajui hapa Isiolo. Hata ukiuliza wengine hawajui kuona, lakini wanajua. Nataka kuchukua hii fursa kushukuru governor. Mnajua, alo? Si mnajua mimi nilikuwa napigana na governor sana. Nani alikuwa anapigana na governor Isiolo County? Si ni mimi. Lakini leo governor ni rafiki yangu number 1. Niuliza Lorot, mbona siku hizi hauongei? Nikasema governor amefanya ile vitu mimi nilikuwa napiga kelele. Na haikuwa makosa ya governor, makosa ilikuwa ni since independent. Alafu ikaingia the first county government ilitunyanyasa. The second county government ilitunyanyasa. But hii juzi tuliingia na Guyo, mimi nilipiga kelele, Guyo akajua kabisa kuna shida. Na amefanya. Iteni gori aliyoko. Si amefanya? Ereme tusiko tuko na watu wameandikwa kazi. Si hapa hati kuna watu wameandikwa kazi. Ukienda shambani si kuna watu. Alama siko watu. Lotiki siko watu. Kiwanja iko watu. Mpaka Ntirimu. Sasa mtu kama huyo si apewe haki? Si apewe haki yake? Si apewe haki yake? Mimi niliambia Guyo tukiwa Chumviere, ile kitu takupatia ashuarti ya kurudi, fanya kazi, na amefanya kazi. Hapa si tunajenga ECD iko inaendelea saa hii. Si barabara iko. Kwa hivyo mimi Guyo, wewe umejiombea kura yako tayari kwa Turkana. Hiyo tunajua Guyo two term, hiyo haiombwi. Haya, kuna mambo nataka kuongeza. Waziri, mimi hapa sisi kuna operation tunajua inakuja. Na tunaomba hiyo operation ya kuflash out wale wakora. But kuna mheshimiwa mmoja ambaye anajiita mheshimiwa wa Tigania East. Haya anashikilia, hata tulikuwa naye hapa. Mheshimiwa huyu anaongea vibaya sana. Ana profile the whole the community of Turkana kwamba ni waizi.
Mpaka anasema wafungwe juu ya ndege waangushwe. Huyo mheshimiwa, sisi tunajua ajenda yake. Yeye anataka kujitafutia kura kwa sababu ya kutusi jamii. Na huwezi victimize jamii yote. Sisi si waizi, wale wanauliwa hapa ni watu wa Samburu hizi. Itenigori aliyoko. Wale watu wanauliwa hapa katika barabara hizi ni watu wa Samburu hizi. Na hakuna ng'ombe iko hapa ya waizi. Sisi kama kuna mwizi moja sisi tulipeana na tunasema sisi hatufichi mwizi. Mwizi sisi hatufichi. But kusema ku profile the whole community hiyo ni makosa. Tunajua Mheshimiwa Mburu ako na land hapa, ako na interest ya land hapa na tunajua ile eka anataka. And that's why anaongea akishutumu Waturkana akisema hawa ni waizi, ati watu wageni. Sisi ni wazaliwa hapa. Sisi ni wazaliwa hapa na tumeishi hapa. Hapa tulikuwa tunajua ilikuwa ni Isiolo. But mambo ya boundaries ya wakati ilikuja tukajikuta tuko Meru. Na Meru ni kwetu na ni Kenya. Na mtu hawezi tumia hiyo nafasi kuja ati ku profile the whole community ni waizi. Kwa hivyo hiyo tunakatana na huyo Mpuru wa Mpuru. Na hiyo sio njia ya kutafutia nini president kura. Sisi wote ni wapiga kura wa president. Na tumesema ile kura yetu iko hapa yote tutapiga kwa William Ruto Samoei. Kwa hivyo Mburu arekebishe hiyo mdomo. Arekebishe hiyo mdomo. Asante.
Aya, makofi makofi Mheshimiwa Lemantile.
Hamjambo. Muko sawa? Mimi nachukua hii fursa kwanza kushukuru waziri kwa kukuja hapa. Hii ni mara ya pili. Alitupromise atakuja hapa na amekuwa hapa. Gavana, tunashukuru wewe kuwa hapa. Kuna kitu waziri tunakuomba. Because wewe utaenda kukaa na president. Tunajua kwamba Isiolo karibu yote, especially the three ward, Oldonyiro, Burat, Ngaremara, imekuwa gazetted kwamba ni disturbed area. Kuwekwa kama disturbed area haimaanishi wale wote wako hapo ni waizi. Jamii ya Samburu na Waturkana 90% ni watu wazuri. Wale 10 ambaye percent ni wabaya, hata sisi pamoja na wazazi wao tumekubali waadhibiwe, waache hiyo mpango. Jamii yote isiadhibiwe kwa ajili ya watu 10 waizi. Na hakuna jamii mwizi, ni individual ndio mwizi. Individual ndio imetusumbua sisi wote. Na hata sisi wenyewe wengine tumeathirika because wanarudi kutuiba sisi wenyewe. So hii watu hawana jamii ambayo ile wametoka, ni waizi ambaye wako. So tunakuomba hiyo fikishia wa president kwamba asitu tupunish kwa ajili ya watu 10 ambaye inatusumbua sisi wote. Lingine, sisi sasa kama watu ya Oldonyiro na Burat mpaka Ngaremara, hakuna soko ambayo soko zetu zote zimefungwa. Waziri, kufunga soko ni kunyanyasa watoto. Kufunga soko ni kunyanyasa kina mama. Kufunga soko ni kwamba sasa sisi tulale njaa tuanze kukwambia tunataka relief. Na saa hii hatuhitaji relief. Ukitupatia nafasi ya soko iendelee, tutauza mbuzi yetu moja na tutaendelea kuishi. Lakini ukitufungia soko, umetufungia njaa, tutaanza kukufa, tuanze kulia. So tunakuomba, soko haina makosa, wale wako kwa soko hawana makosa, wale ambaye wako na makosa wako juu ya mamilima, na tunajua tunasema wako juu ya milima. So serikali maybe wafunge milima, mtu mmoja asiishi, wale ambaye wako ndio wakora. Lakini soko, ndugu yangu, tunakuomba, maana hapo ndio tunategemea. Ekonomi yetu, maisha yetu yote ndio hiyo. Watu ya Oldonyiro hawezi toka Oldonyiro kuja mpaka Isiolo soko. Hatuna magari, sisi tunatumia punda. So tafadhali angalia hiyo. Hiyo tumetoka. Mimi ningeambia tu leo tuko kwa jamii ya Turkana. Hakuna kitu mzuri kama kusema ukweli. Hata tukisema two term, two term na hatuna reason ya kusema two term, haina maana. Si ni ukweli? Mimi nimekuwa since devolution mpaka saa hii. So hakuna kitu sijui. Si ni ukweli? Mimi saa hii nikisimama hapa na hata nasema mbele ya Mwenyezi Mungu anajua. Kama kuna mtu ametuweka kwa serikali na tunajigamba tuko kwa serikali, ni ndugu yangu naitwa Guyo. Na hata naweza sema mbele ya kila mtu, hata nani aruke. Saa hii Wasamburu na Waturkana vile watu wengine wote wanaandikwa, hata hao wanaajiriwa hivyo. Si ni ukweli? Hakuna backdoor. Sisi wote tunapeleka makaratasi, as long as you qualify unapata hiyo nafasi. Na mimi ni witness because saa hii Oldonyiro ikifika mwisho wa mwezi at least 2 million itakuwa inazunguka kwa hiyo Oldonyiro kwa ajili ya wafanyikazi ya Oldonyiro. Kuna maendeleo mengine kama hiyo. Barabara juzi tumetengeneza zote zimeharibika.
Si tumeharibika? Lakini wale wameajiriwa, kuna ile amefutwa kwa ajili mvua imenyesha. So lazima tuwe na ile kitu ambayo tunasema iko kwa roho yetu. Najua tuko na tamaa, kila mtu anaangalia anasema, "Hai, huyu amekuwa hivi, sasa mimi nataka kwenda nafasi." Kama hujaandikiwa na huta make, hata sasa Turkana akisema nataka kuwa governor, hata kama ndugu yangu anasema nataka kuwa governor, Turkana peke yake hawezi kupatia kuwa governor, si ni ukweli? Hata Guyo sasa akisema atasimama governor na aende kwa Sakuye, hawatamchagua, si ni ukweli? Sisi tushikane, manake umoja ndio nguvu yetu. Na kama uko kwa serikali unatafuta nini ndani? Unless unatafuta chakula kivyako, lakini sio maendeleo ya wale ambaye wako hapa chini. So lazima tuangalie, tuseme kwa nini tunasema two term. Si ni ukweli? Usiseme tu maana unataka kufurahisha Guyo, lazima tuongee kwa ile kitu ambayo iko. Tamaa ni mingi, lakini shika ile uko nayo, alafu si utatafuta ile nyingine baadaye. Wewe nyinyi kama Turkana, nyinyi you are blessed. Mungu amewaangalia kwa hii serikali. Na mkitaka kuachilia wengi wanaangalia na wanatamani vile nyinyi mko. Mkitaka kujitoa itakuwa ni aibu kwenu. Sisi tutawashikilia mahali mko. Tushike mahali mko tukiangalia nini? Si tukiangalia mbele. So mimi naomba lazima tushikane, tujenge ile serikali, manake ile serikali iko hapa ndio serikali yetu. Sisi kama jamii ya Maa, sisi kuanzia Samburu, Narok na Kajiado, mambo ya president tumemaliza. Tulifanya mazingaumbwe zetu, hakuna ile hata mtoto anazaliwa ataweza enda against Ruto. Because tunajua kwa nini tunafanya hivyo. Sio tu kwa mdomo, tuko na reason na ametusimamia na bado sisi hatuna lingine, hatuwezi enda kutengeneza mahindi mahali watu wengine wanasema tuchome mahindi. Si hatuchomi mahindi. So sisi wote lazima tujipange, tuangalie, tafadhali tushike ile tuko nayo. Wacha tamaa ya nje haiwezi tusaidia. Na sisi kama jamii ya Turkana na Samburu tujiangalie, turudi tuangalie, tujiangalie wenyewe. Sawa? Mnajua nikisema hivyo tujiangalie. Tufanye nini? Tujiangalie. Wacheni hii mambo kimbia kimbia. Mtu mmoja asitingize kwa shimo, tucheke tuchekwe baadaye. Sisi tuangalie ile mahali tuko. So mimi nashukuru. Shukuru pia ndugu yangu Samala, watu wameongea. Mimi naweza kuambia ile maendeleo Samala amefanya Oldonyiro ni maendeleo ya maana sana. Sio lazima mtu maybe akimbie, aongee, aruke ndio aonekane maendeleo. Bila kile anakaa Mwenyezi Mungu vile amemweka, ile maendeleo amefanya ya kutosha. Na sisi hatuna lingine. Nyinyi mkisema sisi tutafuatana na nyinyi tu. Lakini mkienda njia nyingine, unaelewa? Hata sisi tutasema kama nyumba imejinyonga, si hata sisi tunanyonga hawa. Hapo tuko sawa? Tuko sawa? Tuko na dadangu hapa. Huyu dadangu wakati aliingia hapa alikuwa mtu ya chini. Alikuja kuomba kura kwa heshima. Lakini sioni kama kuna mtu ameyekosea akiongea, hata watu wengine wakisema vile wamesema, haijawahi ingilia mambo jamii ya Turkana wala jamii ya Samburu. So lazima tushike, manake ni mama yetu na hatuwezi pata mwingine kama huyo. Si ni ukweli? Na pia amepatia gavana yetu nafasi ya kufanya kazi mzuri. Hatujawahi sikia akipiga kelele. Sio ati anaweza piga kelele, lakini ameona ile kazi inafanya. So sisi wote tujiangalie, tuangalie serikali tumejenga, tusijitoe kwa serikali tukiwa ndani, tutachekwa. Hapo tumeelewana? Mimi nashukuru sana, asanteni sana.
Aya, makofi hata kama ameongea sana na alikuwa anasema ataongea kidogo. Gavana, nafikiri sisi hatuna maneno mingi. Mambo ya usalama tunaomba tafadhali, hii operation inakuja, sisi tuna support, lakini tunataka iende kwa mkora, isiende kwa mtu ambaye hajafanya makosa. Sisi tumekuwa na wasiwasi juzi, wakati gazettement ya kwanza ilitoka, ilikuja ikuwa kama imeenda kwa Waturkana peke yake, kwa sababu ilikuwa nagusa Daaba, hii area yote Luwalengi juu mpaka Leparua, tukaona hakuna watu wengine. Lakini tumeshukuru jana kuna gazeti note zingine ilikuja, kila mtu ako ndani. Hiyo ni kumaanisha kila mtu ataonja, atameza pills yake. Kwa hivyo sisi kama jamii ya Waturkana tuna support hiyo operation 100%. Ile wakora wanatusumbua sisi tunaomba wahamishwe, jamii ikae kwa amani, kwa sababu jamii ya Waturkana wamechafuliwa jina na watu wachache. Kwa hivyo sisi tunaomba uongee na Murkomen, hii operation ifanyike kwa mkora peke yake. Mali ya mkora ichukuliwe, mkora ahamishwe. Tukifanya namna hiyo, si hatuna maneno. Nataka kujibu ni vile Lorot amejibu hiyo maneno. Yuko mtu anaitwa Mporo. Tunaheshimu sana Mporo, ni mbunge ya Tigania East.
Na mahali tuko kwa mambo ya administration ina fall under Tigania East. Lakini tumeshangaa sana Mporo anabagua jamii ya Waturkana. Hakuna siku jamii inakaa chini inasema tuende tuibe jamii fulani. Ni wakora wawili wanashikana, wanaenda wanaiba. Kwa hivyo ningeomba ndugu yetu Mporo Aburi, kama wewe ni Mkenya ambaye unajali jamii zingine, wewe furahisha watu yako wakupatie kura, lakini usijaribu kuingilia tena jamii ya Waturkana. Sisi tumeona mbaya, tumeona mbaya vile unaambia serikali eti turushwe kwa ndege. Sisi pia ni Wakenya bwana. Sisi pia ni Wakenya. Si watu ya Meru peke yake ndio Wakenya. Sisi pia ni Wakenya na tulijenga hii serikali 100%. Kwa hivyo usikuja kututisha tisha na kusema tutarushwa kwa ndege, wao turushwe kwa lami Muthara. Kwani Waturkana wamefanya makosa gani ndio warushwe kwa hiyo Muthara kwa lami? Kama ni mkora sema mkora arushwe kwa lami. Lakini usijaribu kutaja jamii ya Waturkana tena. Na kama utataja jamii ya Waturkana tena, tutapambana mahali tunaelekea sasa. Hatuwezi kubaliana. Tutakuheshimu ukituheshimu. Ukikosa adabu tutakukosea adabu mahali kokote. Kwa hivyo anza kuheshimu jamii ya Waturkana. Sisi pia hatupendi wizi. Na tunajua kwamba jamii ya Wameru ni mandugu zetu, na hatuwezi kubali yale ambaye wanafanywa na wakora. Na hata sisi tunasikia uchungu kwa wale ambaye wa jamii yetu ya Wameru wanafanywa na wakora. Na kwa hivyo sisi pia tunataka tuungane kwa pamoja, tupambane na mkora. Kwa hivyo usitumie ile matamshi ambayo ulitumia juzi tena kusema utaangi jamii ya Waturkana ujue mpaka wamalizwe. Ndugu yangu, hatuwezi isha bwana. Hii sio serikali ya kwanza. Kwa hivyo punguza vitisho yako, tisha watu yako Muthara, omba naye kura huko, lakini hapana leta kwa jamii ya Waturkana. Mara nyingine ukijaribu tutakutana hapa. Waturkana kuna wanaume bwana. Hata kama ni siasa tutapambana.